Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Mtazamaji, karibu sana. Hii ni Mpenja TV. Wakati wote sisi lugha yetu ni moja tu, tunazungumza michezo. Leo hii bana ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025 na tulifunga safari kutoka pale zinapopatikana ofisi kuu za Mpenja TV Tabata Magengeni, na tumekuja hapa zinapopatikana ofisi za Azam Media Limited Tabata TOT. Kubwa zaidi kuendelea kuzungumza michezo, na leo tutakuwa na mchambuzi wa soka ama mtangazaji pia wa kabumbu hapa kituo cha Azam TV, namzungumzia Leonard Msukula. Kabla ya kukwambia hivyo, kwanza nikupe mchongo kuhusiana na Leonbet TZ. Leonbet ni kampuni ya kubashiri hapa nchini Tanzania ambayo imeendelea kutoa washindi siku hadi siku. Cha kufanya wewe unatufuatilia hivi sasa ni kuingia katika website yao na kuandika www.leonbettz.co.tz, unatandika majamvi yako pale, ama unaweza kutumia kodi ya 444 Baraka Addison Mpenja na mambo yakakwenda sawa kabisa. Mimi naitwa Emmanuel Tuboni, nyuma ya kamera anaitwa Noah. Kubwa zaidi tuna kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tunazungumza michezo na tupo na Leonardo. Twende tukamsikiliza akatupe mawili matatu kuelekea katika mchezo wa kesho wa hatua ya robo finali kati ya Tanzania dhidi ya Morocco. Brother, kwema?
Kwema, unaweza ukaniita kwa ufasaha zaidi Leonard Musikula.
Leonard Msikula.
Ni Leonard, Leonardo ule ndugu yangu mwingine kule mchekeshaji.
Kweli kabisa.
Mimi ni Leonard.
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Familia?
Iko poa.
Okay, sasa kesho bana tuna jambo Taifa Stars kama ilivyo kawaida. Tumecheza michezo kama minne. Katika michezo hiyo minne tumepata ushindi michezo mitatu pamoja na sare moja. Kwanza hii ni picha aina gani kuelekea katika mchezo hapo kesho dhidi ya Morocco?
Yeah, kikubwa performance ya Tanzania hatua ya makundi, kuna picha ambayo imeichora kufikia hatua ya nusu ya robo finali. Ikumbuke kwamba kwa mara ya kwanza tunafanikiwa kutinga hatua ya robo finali tukitokea hatua ya makundi na tumeshinda kwa kishindo. Unazungumzia anayeshika nafasi ya kwanza kwenye kundi B kwa maana ya Tanzania, lakini ukichakata performance kiujumla, maanake ukianzia kwenye eneo la offensive kuja kwenye eneo la defensive, eneo la midfield, ni performance yetu imekuwa ni bora sana. Ukiangalia kwenye eneo la kushambulia, nyota wetu wawili katika eneo wamefanikiwa kufunga mabao. Unamzungumzia Clement Mzize pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Mzize mabao mawili na Sopu bao moja, kwa maana eneo la ushambuliaji limetik katika kipengele kama cha wafunge mabao, si ndio? Katika eneo la kiungo unajaribu kuangalia kazi yao mama ni kiwanjani ni ipi hasa? Eneo la kiungo hasa kwenye eneo la zoni ya 14, kazi yao ni kupika mabao, upishi wa mabao, kutengeneza nafasi za mabao. Hii ni kazi ambayo wameifanikisha. Feisal Salum ametoa assist moja. Ukimgusa Idi Nado upande wa kushoto ametoa assist mbili. Kwa hiyo eneo la kiungo limetengeneza nafasi tatu za mabao, si ndio? Kwa maana wamefanya kazi yao mama, wanaweka tiki pale. Ukija katika eneo la ulinzi, katika eneo la ulinzi hapa unazungumzia katika eneo la modern football, mpira wa kisasa. Eneo la ulinzi huwa pia linaanzisha mashambulizi kwenda katika timu pinzani, lakini pia unapaswa kuwa na walinzi ambao wanaweza wakaconvert nafasi za mabao kwa mabao. Ndiko ambako unamgusa Shomari Kapombe anafunga bao ndani ya box, sawa, baada ya pinpoint cross ya Idi Nado, lakini pia Mohamed Hussein anafunga bao la cross kupitia kutoka kwa nani? Kwa Idi Nado. So umeelewa? Kwa walinzi pia nao wameenda kuhusika kufunga mabao. Katika kazi yao mama ya kujilinda, unamzungumzia Ibrahim Ahmad Bacca pamoja na Dickson Job. Hawa ndio mabeki wawili wakati ambao mpaka sasa ndio wana rating nzuri zaidi kwenye mchuano wa CHAN. Ukimgusa Ahmad Bacca amekwenda hewani zaidi ya mara 37 kwa maana ya kuruka mipira ya juu. Aerial duels miongoni mwa mambo ambayo kama mlinzi wakati anapaswa kuwa nayo. Lakini kumzungumzia kwa mtu kama Dickson Job, beki wakati ambaye ameweza kukata mashambulizi kwa maana interception zaidi ya mara 18, si ndio? Kwa hiyo ukipata hiyo picha unazungumzia katika eneo lote, eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, eneo la ulinzi, kila mmoja amefanya kazi yake mama, huku wakipewa support kubwa na mlinda mlango. Maana huyu huwezi kumwacha, si ndio? Unazungumzia clean sheet tatu za Tanzania hatua ya makundi, nani amezifanya? Ni golikipa Yakub Selemani Ali, golikipa wa JKT. Amefanya save mara 7, si ndio? Ana clean sheet tatu, ndio top goalkeeper mpaka sasa katika michuano ya CHAN. Kwa hiyo unazungumzia performance Tanzania kwenye hatua iko very good, very good performance, ni lazima uipe credit ya kutosha, kwa maana hawajaingia hatua ya robo finali kwa kubahatisha.
Wameingia kwa kishindo wakiwa nafasi ya kwanza alama 10. Iwagusa wapinzani wao kwa maana ya Morocco kwenye eneo la performance zaidi kwenye tournament ya CHAN msimu huu, wameshika nafasi ya pili. Yes, no doubt wamekuwa na kiwango kizuri. Unazungumzia ushindi wao kwenye mechi tatu, lakini pia wakipoteza mechi moja ambayo walipoteza mbele ya wenyeji kwa maana ya Kenya, lakini mechi mbili za maamuzi za wao kwenda robo finali ndizo ambazo zinaweza kukupa picha kwamba hii ni timu ya namna gani, na hizo mechi mbili wamefanya nini. Ni mechi mbili ambazo zilikuwa kama wakipoteza hakuna nafasi kwao. Angalia mechi dhidi ya Zambia ilikuwa ni 1-1, kwamba hata Zambia nayo anataka alama tatu, kampiga chuma tatu kaondoka. Kaja DR Congo, mabingwa mara mbili wa CHAN kutokea ukanda wa UNIFFAC, kachukua chuma tatu kaondoka. Sio, umeelewa? Mabao 6 mechi mbili za maamuzi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo anakupa picha kwamba ni timu ya namna gani. Kwa anaweza akafunga lakini pia anaweza kujilinda. Kwa hiyo performance ya Tanzania na performance ya Morocco kuingia kwenye robo finali ni miongoni mwa mambo ambayo yanatengeneza mechi kuwa ni mechi ngumu ngumu sana. Yes.
Okay, tumeona kwenye hamasa Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wamezungumzia Katakata Day. Tukimzungumzia Yusuf Kagoma haswa Mudathir Yahya, watu ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo. Sasa nikawa ni approach sahihi labda kuingia nayo kwamba twende tukacheze mpira wa nguvu au either tunatakiwa tutengeneze nafasi kwa mashambulio ya kushtukiza ama la.
Yeah, miongoni mwa swali zuri sana ambalo umeliuliza na hasa likijengwa na kauli ambazo zimetoka kwa wasemaji wa hizi klabu mbili kubwa, lakini nikianza kwa Ally Kamwe, nafikiri watu wanaweza kawa hawajamuelewa zaidi kiundani zaidi kiufundi. Kwa nini alikuwa anahimiza Yusuf Kagoma, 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 Kagoma? Yani lazima mtu tujipatie swali, reasoning why Kagoma. Kagoma ni picha ya symbol. Ile ni symbol. Kagoma ni symbol tu. Sio kwamba yeye peke yake. Anazungumzia hapa ni eneo la kiungo ya ukabaji. Central midfield ama kiungo ya kati. Yaani Kagoma ni kama amebeba picha ya lile eneo, kama ile framework. Kwa nini anahimiza eneo lile? Ni lazima tukaende kuangalia moja kwa upande wa timu pinzani. Kwenye ile eneo wanalitumia vipi wao kufunga mabao? Si ndio? Unazungumzia eneo la zoni ya 14 kwa upande wa timu pinzani. Morocco wanakuja kutushambulia, eneo lao la zoni ya 14 ndio eneo ambalo anacheza Yusuf Kagoma. Kwenye zoni za mpira wa miguu, zoni ya 14 ndio zoni ambayo imebeba utashi na upishi mabao ya kufunga kwa timu pinzani, si ndio? Sasa ile eneo ni lazima uwe na kiungo mkabaji ambaye ameshakuwa matured enough, sawa, ana discipline ya kutosha, lakini ana uwezo wa kuteke riski, lakini anajua kusoma mchezo, game interception, lakini ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi mama ya kujilinda, ya kulinda back four, kama kazi mama kabisa ya kiungo mkabaji, kwa maana kulinda back four yake, si ndio? Kwa hivyo unapomtaja Kagoma kuna vitu ambavyo anapaswa kufanya. Jambo la kwanza nikwambie tu kwamba Morocco mashambulizi yao mengi ambayo wameyatengeneza kwa timu pinzani wamepitia kwenye eneo la zoni ya 14, eneo la kati. Sio, umeelewa? Sio, umenipata? Kwa hivyo lazima benchi la ufundi timu ya Tanzania lingamue maeneo ambayo Morocco amekuwa akipita zaidi kuna kufunga. Ni eneo hili ambalo anacheza Yusuf Kagoma. Na ndio mchoro ambao ndaupanga kuutumia. Na mimi nikisoma falsafa za soka la Morocco, lakini pia hata nikiangalia performance ya Morocco, nimekuja kugundua mara nyingi wamekuwa wakipenda kupitia eneo la kiungo ya kati. Na wanapokuwa wanafanya haya kwa sababu gani? Ama wanakuwa wakifanya haya kwa kutumia njia gani? Iko hivi. Yes, wana viungo wa kati watatu, si ndio? Lakini anapobaki kiungo mmoja chini, wawili kina Mohamed Bari wanakuwa wanasogea juu pale, lakini eneo la zone ya 14 wanakwenda ku line up takriban wachezaji wanne ambao wanapanga katika ile eneo la kiungo wa ushambuliaji. Mabeki wao wawili Bula Scoot pamoja na Belamali wameenda kupanda juu. Mohamed Bari, Mohamed Rabie anakwenda kusogea pale na Bungrini anakwenda kusogea pale. Kwa hiyo wanakuwa watu wanne kwenye ile eneo la kiungo ya kati. Kwa maana ushavuka mstari wa Morocco, wanakuwa na wachezaji wanne ambao wanakwenda ku line up pale. Plus wanakuwa na mshambuliaji wao mmoja ambaye ni Osama Lamlui, yeye ataingia ndani kwenye box.
sambamba na kina Mary ambao hao ni mawinga ambao wanaingia ndani kwenye box. Kwa hiyo lile eneo hapa linakuwa ina watu wanne kwenye eneo la zoni ya 14 ya kwao, alafu ndani kwenye box wanakuwa na watu watatu. Kwa hiyo wanakuwa watu saba kwenye eneo la mwisho kwenye zoni ya Tanzania ambapo wanaweza kawa hivyo, si ndio? Sasa kwa nini wamekuwa wakihimiza eneo la Yusuf Kagoma? Ni eneo ambalo kama utakosa mechi bora ya kiungo mkabaji unapoteza mchezo. Sababu ndilo eneo nyeti zaidi ambalo pale ndiko ambako yanapikwa mabao kwa Morocco. Sasa kama utampata Yusuf Kagoma ambaye yupo 100% kwenye mchezo, atakaba zaidi kiwanjani, ataweza kuwa wa kwanza kwenye matukio. Na hapo nazungumzia mambo mawili kiwanjani. Unazungumzia kwenye battles ya mtu mmoja kwa mmoja, zile duels won, yani mipira ya juu na mipira ya chini kuwini. Alafu second ball, mipira ya pili ambayo itakuwa inaanguka kwenye lile eneo, labidi awe wa kwanza yeye. Kwa Kagoma anazungumzwa sio peke yake, ile inazungumzwa lile eneo, ile eneo ndio eneo nyeti ambalo ukiliacha tu, ukilipoteza unafungwa bao. Kwa mfano tu nikitoka kwenye reference, sawa, tumeruhusu bao moja kwenye hatua ya makundi, bao hili dhidi ya Madagascar, si ndio? Ile bao limefungwaje? Mafikiri kwa nini? Hakuwepo kiungo wakati Kagoma ule mchezo wa kucheza ana kadi mbili.
Kile alianza ni Hamza kama sikosei.
Alianza Hamza akatolewa, akaingia Shani Hamisa ambaye kiasili ni kiungo mshambuliaji namba 10. Kwa hiyo akamlazimisha Faisal na Mudathir Yahya washuke chini. Lakini kukosekana kwa kiungo mkabaji asilia ambaye yuko defensive minded ikawafanya wawe outnumbered, ikamfanya Ibrahim Ahmad Bacca kuona kufanya coverage kwenye eneo ambalo asingepaswa kutoka, ikampatia nafasi mtu kuingia kwenye box na kufunga bao, sababu mfungaji wa bao wa Madagascar hakuwepo ndani ya box, alitokea nje ya box. Ametoka eneo gani? Kwenye eneo ambalo anapaswa kuwa kiungo mkabaji, eneo ambalo kama kiungo mkabaji anapaswa kuwa na uwezo wa kunusa hatari iko wapi. Kwa kama angekuwa Kagoma pale kwenye asili yake, angeweza kunusa huo anapotoka anaenda wapi, angeweza kuondoka naye. Ndio maana sishangae kama Kagoma akipata kadi za njano nyingi ya kufanya foul, kwa sababu anafahamu kwamba huyu nikimwacha aondoke anakwenda katika eneo la hatari. Kwa lazima nimalizane naye huku huku, ama either nifanye tackling, ama either nimtumie nguvu kumvuta. Kwa ni mambo ambayo yanatengeneza mchoro mzima wa timu pinzani kuona kwa nini eneo hili ndio ambalo linaongelewa sana zaidi.
Okay, sasa umetaja eneo nyeti sana hasa kwenye upande anaocheza Yusuf Kagoma. Lakini hasa kuna eneo la ushambuliaji ambalo kwa upande wetu sasa hivi Dinaldo, Clement Mzize. Unaona ni kazi gani ambayo anatakiwa afanye ya ziada kutokana na timu ambayo anakwenda kukutana nayo hapo kesho ambayo ni Morocco?
Mimi nina kitu ambacho naweza nikakiasa baada ya hilo swali lako. Mara nyingi waandishi wa habari tukienda kwenye press huwa tuna swali letu kubwa zaidi kwa Tanzania kabla ya michuano ya CHAN imekuwa ni kuzungumzia kocha, mbona hawafungi washambuliaji wako? Mbona eneo lako la kiungo washambuliaji atengeneze nafasi? Huwa ndio maswala ambayo huwa tunauliza sana, wala tusiongopeane. Kwa hivyo lazima tukubali kwamba kuna kitu ambacho Taifa Stars wamekijibu kupitia michuano ya CHAN. Wanapokuwa wanakosea tunawaambia, wanapokuwa wanapatia tuwaambie. So umeelewa? Taifa Stars wamefunga mabao matano, lakini big chance 12, big chance 12 ambazo wametengeneza.
Wase wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa Morocco vivyo hivyo. Kuna uhatari wa mchezaji mmoja mmoja. Nyota yupi kwa upande wa Tanzania na upande wa Morocco pia ambaye tunasema ni player to watch ama mchezaji wa kuchungwa ambaye ana uwezo wa kufanya kitu kwa muda wowote ule katika mechi?
Yes, hii ni mechi ya mtoano. Ni mechi ambayo ina high concentration, yani umakini mkubwa sana na nidhamu ya kutosha. Inawezekana mpango kazi wa mwalimu ukakwama. Kwa hiyo utamhitaji mtu mmoja mmoja kiwanjani kwenda kufungua mechi na kuipa timu yake matokeo. Kwa upande wa Morocco, utoa wa mgongo timu nzima kiujumla inatengenezwa na watu wanne. Kwa jinsi ambavyo nimeitazama, watu wanne mpaka watano. Kwenye eneo la ulinzi, Belammari na Boulaksoud, yani Boulaksoud wa beki nambari 2 na Belammari upande wa kushoto. Ni mabeki wawili wa pembeni ambao wana kasi sana, ni tunasema ni modern fullbacks, mabeki wa pembeni wa kisasa ambao wanaweza kwenda kumwaga maji, wanaweza kusaidia eneo la kiungo, wanaweza kwenda kuoverlap, kuingia ndani kwenye box na kufunga hata hivyo. Lakini eneo la kiungo, eneo ambao wanacheza Mohamed Rabi, sawa, huu ni miongoni mwa viungo wa kati ambao kiasili yeye ni kiungo wa kati na kiungo mkabaji. Mabao mawili, assist moja. Ndiye ambaye anatengeneza Mpango kazi mzima kwenye eneo la kiungo. Sawa? Ukisogea juu yake kwenye eneo la 14, zone ya 14 huku, ile eneo linaoperatiwa na Bungrane. Sawa, ni moja ya viungo shambuliaji ambao ni nyota wa kuchungwa sana katika kwa upande wa Morocco. Ni nyota ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo, lakini pia ana footwork nzuri, ana skills, ana individual technical skills. Ni kiungo ambaye anaweza akaitengeneza timu, combination nzuri baina yake yeye na beki wa pembeni na kufunga mabao. Lakini mwingine wa mwisho na namwangalia ni Osama Lamlioui. Huyo ndiye ambaye ndio top striker. Top striker wa Morocco, ndio nyota wa kuchungwa zaidi. Sawa, nyota wa RS Berkane, nyota ambaye kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Angola hakucheza. Sawa, amekuja kuingia mechi mbili za mwisho, ndiye ambaye kawavusha. Yaani ukimuuliza mtu ambaye kawavusha kwenda robo finali Morocco, ndio huyu Osama Lamlioui. Ndio top striker ambaye amefunga mabao matatu kwenye mechi mbili za mwisho. Kafunga bao moja dhidi ya DR. Huyu Osama Lamlioui ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wanafunga kwa kichwa, wanafunga mguu wa kulia, kushoto kwenye ball, kuvuruga shape ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo nyota wanne ambao wa kuchungwa zaidi kwa upande wa kikosi cha Morocco. Yes.
Kwa upande wa Tanzania pia tunaweza tukajua ni nyota gani ambao kwa wakati wowote ule, hata kama ni hizi dakika za jioni, anaweza kufanya jambo, au aidha ni mchezaji ambaye anabeba timu kwa uwezo mkubwa kutokana na ufanisi aliokuwa nao.
Yeah, wamezungumzwa wachezaji wengi sana kwa kikosi cha timu ya Tanzania. Lakini mimi kwa upande wangu mimi, kwa namna ambavyo nimeisoma Tanzania, jinsi ambavyo inavyocheza kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya nne, lakini dhidi ya Morocco, yani no, hatua ya makundi ina aina yake tofauti ya kucheza. Inawezekana mcheza kwa performance nzuri sana, lakini robo finali ina tabia yake tena dhidi ya Morocco ambao nao wana falsafa zao za kucheza. Hii ni mechi ambayo kama Tanzania itakuwa na afya njema, basi ni wachezaji wao kwa kuamua. Feisal Salum, Feitoto, mimi napenda kumuita kiungo AI.
Failasufi.
Faila Sufi, kiungo AI. Kwa nini? Yeye anacheza katika eneo la zone ya 14. Unapaswa kuwa na football IQ, football intelligence ya kutosha sana, ya kuwa na uwezo wa kuamua. Feisal Salum kwangu mimi nampa asilimia kubwa sana ya kwamba yeye anaweza kaamua mechi. Kwa kama Tanzania tunahitaji kuwa na mechi bora kwenye eneo la kwenda kwa offense, ni Feisal inabidi awe na afya njema kiwanjani. Mechi mbili za mwisho, hata hasa mechi mbili au mechi moja alivyokuwa yupo Kagoma, ikamlazimu yeye na Mudathir kushuka chini, Tanzania ikawa na maisha magumu sana katika eneo la kushambulia, magumu sana kama unakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Kushambulia kwa sababu gani? Fei yuko chini. Kwa kama tunahitaji Tanzania yenye afya njema kwenda kushambulia, tunahitaji Feisal Salum awe na afya njema, kwa maana awe comfort kufanya majukumu yake kiwanjani, hasa ambayo yanamfanya yeye awepo. Sio kukaba sana, sio kushuka chini sana. Kagoma Mudathir haya wampe nafasi Fei aweze kuwa free roam. Unajua dhidi ya Madagascar, no, dhidi ya Madagascar, dhidi ya Burkina Faso na ila dhidi ya Mauritania hivi, mwalimu kiasili kampa Fei kuwa na free roam, kuwa huru. Yani free roam mchezaji ni mtu ambaye yuko huru, yani yuko huru. Kuna muona huku, namuona huku, namuona huku. Kwa nini? Amepewa nafasi yani ya kujimwaya mwaya pale uwanjani. Ina maana yeye anakuwa anaweza akawa mtu wa tatu, third man runner, anaweza aka create nafasi kwa mtu mwingine kuingia kwenye nafasi. Kuna magoli ambayo amesababisha bao moja hapo nitakupa, kalirudie mechi goli la Mohamed Hussein. Fei anamuona Mohamed Hussein anakuja na mpira, akaenda kwenye nafasi ambayo ikaondoa viungo wakabaji wa Madagascar. Alikuwa ni wa Burkina Faso mechi ya kwanza. Akaondoa kwenye shape yao ya kiungo, baada ya kushuka katika ile eneo la chini akapata nafasi Mudathir nani Mohamed Hussein kuingia ndani kupiga pasi na kuletewa cross. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Fei ni kiungo ambaye ana maamuzi makubwa katika mchezo. Lakini pia mtu mwingine ni Mudathir Yahya Abbas. Tunahitaji 100% ya Mudathir Yahya Abbas kwa asilimia kubwa. Mudathir Yahya Abbas kama atakuwa bora kwa uwezo wake ambao sasa hivi yupo nao, unapomzungumzia eti box to box midfield, lazima ujue inatengenezwa na uga gani. Yaani uwezo wa kuwasili kwenye box la timu yako kulinda na uwezo wa kuwasili kwenye box la timu pinzani kushambulia, lakini pia kuwa third man runner, sawa Mudathir Yahya, lakini pia uwezo wa kuchukua mali na kuanzisha mashambulizi. Ndiye kiungo ambaye Tengeneza tunasema mashambulizi ya kushtukiza zaidi ya mara 8. Sawa. Kwa hiyo unapata picha kwamba hawa watu wawili ukiwa nao ndiko ambako unamuona Clement Mzize angefungaje bila assist ya Feisal Salum, si umeelewa? Angefungaje bila Elinado na kiungo mwenzake Bethel ya kufuatia mashambulizi likamkuta kwenye nafasi akafunga, si umeelewa? Kwa hiyo unapata picha kwamba hawa ni watu wawili ambao ndio wamejenga utimamu wa Tanzania kuna kwenda kwa offensive. Kuna mawili tu, ku defense na ku offense. Sawa? Ili ushinde lazima uoffense, ushambulie. Kwa lazima uwe na watu ambao watafanya hiyo kazi ya kumeng'enya na kuchakata, wewe kwenda kushambulia. Kujilinda ndiko ambako utamhitaji Baka, Jobu pamoja na Yusuf Kagoma. Hao wengine watakuwa na kwenda kujaza nyama kufanya timu iweze kuoperate kiwanjani. Mechi itakuwa imemalizika.
Okay, asante sana. Ila tumalize na hili. Tukumbuke tu kwamba hii mechi Tanzania tupo nyumbani. Nakwenda na utabiri wako kwenye mechi ya kesho. Unaona Tanzania tukipata matokeo ya aina gani?
Binafsi kwangu ni mechi ngumu sana kwa Tanzania. Ngumu sana. Yaani ni mechi ngumu sana.